Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa PCK baada ya kumpiga mkwara mzito Diamond, kumpiga onyo zito Diamond kwamba Diamond ni marufuku kutumia jina la Wema kwenye mambo yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hii hapa hivi ni baada jana ya Diamond kusema kwamba akiusikiliza wimbo wake mpya anakumbuka mahaba ya Wema kipindi wanajifungia ndani wiki nzima, anakwepa kwenda kurekodi na hata kupiga show.
Okay. Sawa sawa.
Ikitokea basi anatafuta sababu ya kutokuwepo, akasababisha mpaka akalaza watu polisi, wakina Moziobo, wakina Sallam SK wakalala polisi kwa sababu walifika eneo la tukio la show, alafu Diamond kawema kamemkatalia ndani, baba hutoki, hutoki hapa.
Wana enjoy. Si hata Wema, unakuta yeye mwenyewe tu Diamond, sijisikii, nataka tu leo nipumzike na wewe yani. Hiyo show tutajua tafanyeje.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana Diamond, PCK akasema Diamond anamtumia Wema kuboost nyimbo zake.
Okay.
Sasa akaja hapa akamposti Diamond na kusema kwamba kiukweli sijapenda PCK sasa huyo. Kiukweli sijapenda jinsi unavyopenda kutumia jina la Wema kwenye kutaka kiki ya kusukuma nyimbo yako, sijapenda hata robo. Why utumia jina la mtu ovyo ovyo? Yule ni mke wangu mtarajiwa, lazima aheshimiwe. So please, please, please leave Wema alone. Please, staki. Msipende kutumia jina la mtu kwa manufaa yenu, sijapenda hata kidogo. Why usifanye mziki wako bila kutumia jina la mwanamke wangu? Please, heshima naomba iwepo.
Jina la mke wake kiaje? Unajua ndio wanafungia riziki watu. Unakuta Wema baada ya jana kuona vile akasema da, hai kumbe Diamond bado ananikumbuka. Nika moyo kidogo kaanza kurudi rudi hivi.
Hapo anatokea mtu
Alafu anatokea yule ambaye ni ex wako anasema kwamba hivi mimi mke wangu huyo kama sasa kutumia jina lake. Sasa Diamond anasema kumbe bado wanapendana. Kwa hiyo Wema Sepetu inabidi atoe maamuzi mazito sana. Ingia hata live amwambie PCK naomba unikome. Na kisha sema kwamba kalidhulumiwa na hela yake, alikatapeli. Nataka na hela zangu nirudishie. Hapo tutafikishana mbali kwa sababu unaendelea kunifuatilia kila siku, nikinyamaza wewe unakuja juu unaanza kuniongelea mimi.
tutafikishana mbali. Sasa kwamba kwani Wema nani yako wewe boya, alafu wewe sio Mtanzania, achana na sisi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu ni Mrundi brother. Huyu mwingine anasema kwamba do, kumbe sio Mtanzania. Vipi zile nyimbo zake za zamani? Huyo PCK alikuwa anaimba wapi kama sio Bongo hapa hapa? Kwa sababu kwamba kwani mtu ukiwa mtu baki huwezi kuwa na mahusiano na kuoa Mtanzania? Kwa sababu kwamba jamani kumekucha. Future husband kachaluka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba madanga ya mke wangu. Hapo akakomea tu hapo hapo. Mwingine akasema kwamba mama we, kwa sababu kwamba tulia wewe, mbona hata leo tukitaka tunapasha kipolo. Huyu mwingine anasema kwamba kupatwa kwa PCK leo Dawema kawa future wife. Huyu mwingine anasema kwamba future husband kachaluka. Kwa sababu kwamba wanaume acheni punyeto. Kwa sababu kwamba hata kuandika hujui, afu ndio muoe Wema jamani. Anasema anajifanyaga kimbelembele kama mfuko wa shati. Pumbavu PCK.
Kwamba hata kuandika uweze alafu nataka uone Wema Sepetu.
Yeah?
Mshikaji, lakini huyu hapa yeye si anasema kwamba ana mke wake na PCK, na anasema kwamba
Nani PCK? Yeah, anasema Wema Sepetu aliniharibia kwenye familia yangu kwa sababu mimi nilikuwa na mke wangu na watoto.
Yeah.
Nikashangaa Wema Sepetu akavujisha video ambazo
Posti hapo anaita mambo ya future husband.
tuko kwenye mahaba mazito, alafu akaanza kuniita future husband. Yaani nilichukia sana.
Sasa kama ulipitia situation kama ile alafu na mwanamke ambaye alikusababishia mpaka ukaingia kwenye mgogoro na familia yako, ya nini yote sasa unaweza tena kutaka tena kurudiana naye? Yeye wamemmiss ma ex wake wa zamani na wewe unakuja juu unaanza kureact. Inabidi sometime ukae kwa kutulia PCK, acha maisha mengine yaendelee.
Mwingine sasa kwamba anaweza kukujibu kwa kuingia naye Insta live. Weji kwamba anaweza kukujibu kwa kuingia naye Insta live. Anasema weji shaue tu, utakufa kwa pressure. Kwa sababu kwamba hayo ndo mambo ninayopenda mimi. Make nilikosa MB kwa dakika 5 tu nilibanwa na tumbo la kuhala.
MB zilikata dakika 5 tu akachanganyikiwa, akasema kutakuwa na nini kimesha, yaani sisi kutakuwa kitu, kuna kitu gani kimeingia. Of course sasa hivi tulikofikia sisi wa Tanzania ni una mtu akikosa MB anaanza kujihisi vibaya kabisa. Ni leo kama kuna kitu ni kweli mtandaoni kweli kuna nini kwanza. Yaani kama nakosa taarifa fulani hivi kwa sababu unapoingia mtandaoni kuna taarifa nyingi sana ambazo unakutana nazo za kidunia, maumbea, manini, vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kama nikose MB najisikia vibaya sana.
Wow, mwingine anasema kwamba yani leo si umeongea pointi bwana. Wasa kwamba kumekucha. Kuna kasa kwamba mbona watu wanamlilia Wema hivyo jamani? Wema njoo huku tupe mbinu na sisi wadada tupate mbinu za kuwateka wanaume. Kwa sababu kwamba we naye hebu tuliza mshono huko. Mwanaume mzima kazi ni ujinga tu. Anasema mbona Wema hasemi kitu, alafu we una laana bwana juu unapenda kuongelewa sana. Anasema mpumbavu kweli wewe, na kuchukia hata Mungu anajua.
PSK. Hatari sana. Mtu unachukiwa. Sababu ni kwamba sababu ya kumchukia ni Wema Sepetu kuongeongea sana kwa PSK.
Umegesa kwamba huyu naye anatafutaga attention ya watu tu wamfuatilie, alafu wabongo tumegoma. Kuna maajabu.
Sasa mbona ameshafika kwenye peji yake eti wamegoma? Maana amemfuatilia mpaka hapo kwenye peji yake anaanza kuangalia alichokiandika PSK ni nini. Umeshamfuatilia brother, kwa hiyo usiseme umegoma.
Sasa kwamba wakati PSK anataja listi ya wanawake alio zagamuana nao, anasema hakujua wengine wapo kwenye ndoa au mahusiano mapya. Acha kutafuta kuongelewa kwa vitu vya kitoto bwana.
Nikiwa anaandika list kubwa, list ndefu, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Esma. Yaani wote ambao nafahamu star wote.
Irene Uwoya, Joketi, Johari.
Yaani si na Johari. Yaani mastaa wote ambao unafahamu, wanaosikika sana, wanaongelewa, yeye shakuwa nao wote.
PSK alishakuwa nao. Ila PSK ni muongo.
Lakini inawezekana pesa, unajua madada zetu zamani walikuwa wanaamini sana katika pesa. Kwa hiyo ukienda na pesa yako mkibageni nini, walikuwa na time ya kuwa na ile mapenzi ya kweli. Lakini sasa hivi unaona wameshaamua kuwa na mapenzi ya kweli, ndio maana nafikia mpaka hatua anaweza kupata watoto. Kwa sababu anakuwa na mtu ambaye ni permanent, ya sivyo kwamba hata kesho kesho kutwa mimi nakuwa naye huyu. Ndio maana mpaka wanapata watoto wengine, wakina Irene Uwoya na wenyewe alikuwa ameolewa, wakina Wolper wana watoto, kina Amber Lulu, yani wengi sana sasa hivi wanajifungua kwa sababu wameshatulia.
Unasema kwamba kumbe wewe ni mpumbavu hivi. Wacha upumbavu bwana. Wewe una kitambulisho gani cha kuonesha wewe ni mme wake? Acha upumbavu, rudi Burundi ukalime mbwa wewe. Kumbe hili jamaa nilirofa kiasi hiki, eti mke wangu mtarajiwa. Pumbavu wewe, jifunze kuheshimu watu. Wewe kazi yako ni kuvujisha picha za wanawake wakiwa uchi tu. Mapengo wewe.
Tayari.